Na nini, umeona. Mvumilie tu mambo madogo madogo, mambo kama ya kinanilu sana, yakiwa mabaya sana, mimi si nipo, mtarudi tena. Lakini kwa sababu ungevumilia vumilia tu kijana, mbona unakuwa na wasiwasi? Basi
Mganga alikuwa anazungumza hivyo kwa sababu gani? Yaani yeye kuna faida anapata.
mganga alipoanza kuzungumza hivyo, hapo hapo na mimi nikawa nimeshapata picha kwamba mganga kumbe alikuwa na manufaa na yule mama. Umeona, yani alikuwa na manufaa na yule mama, afu kiangalia kumbe baadhi ya vitu vingi kumbe yule mama ameshamsaidia, kwa sababu hata kusema eti kwamba amemtapeli kama vile mwanzo labda kusema eti kwamba nilivyoondoka naye labda yule mama kumbe hakurudi, hamna. Yule mama na maana kule alikuwa anarudi, alafu yule mzee alikuwa na manufaa naye. Yaani mpaka ikanijengea akili nikaona kwamba hadi muda ananionyesha onyesha wale wanaume waliopita pale nyumbani kwake, na ananiambia kabisa hajapita mmoja wala wawili hapa. Kwa nikawa nimeshajenga picha kwamba hii itakuwa kama mchezo, siku labda mganga naye ndio support yake kubwa, na maana ana manufaa nayo. Maana nikaona kabisa hapa moja kwa moja mganga anatetea, lakini atakuwa na manufaa yake. Kwa kutudanganya danganya tu akaniambia ngoja nitakupa basi kidawa fulani ambacho utakuwa unaoga. Hicho kidawa kitakuwa kinakufanyia unakosa ile naniliu, yani unakuwa so ule uoga uoga ule kwa unaona mauzauza unakuwa huyaonioni, yani unakuwa tu unalala tu kwa amani, unaishi kwa amani. Yani nataka ya kukuondoa ule uoga, umeona? Kwa hiyo nitakupa kidawa tu fulani, lakini vumilia kwa yule mama, usitoke wala nini. Kaa tu, mama mbona mzuri, ana maisha mazuri, atakusaidia, umeona? Usiwe na haraka haraka sana, umeona? Kama ambavyo nielezea kana una haraka haraka na maisha, tulia, yule mama atakusaidia, umeona? Kaambia hamna mama, mimi nahisi kama atakuja naye kunigeuza kama wale wale aliowageuza pale, nitakuja kuwa chizi, mwisho wa siku atanitoa hata kafara. Akasema hamna, hawezi, mama ananiheshimu sana, umeona, anatetea, ananiheshimu sana, mimi naheshimia, anaweza akakufanya vitu kama hivyo. Umeona? Akikufanya vitu kama hivyo, maana atakuwa ametoka kwenye nje ya masharti yangu ambayo tulikuwa tumekubaliana. Dada nikamwambia basi sawa, tukawa tumetoka nje. Tulivyotoka nje akamwambia pale pale tu ni bwana, hapa ndugu yangu, hapa hamna msaada wote tuliopata ndugu yangu. Tuondoke tu. Akaniambia basi tuondoke tu, tutaongelea huko huko. Basi kapanda pikipiki tukarudi kule. Basi tumefika hadi dukani, tena akana enjoy, sijui vipi unarudi kwa bibi wako? Nikamwambia hamna. Kule ndugu yangu mimi nishatoka sasa nikarudi po tena. Na hivi mpaka sasa hivi tushaenda kwa mganga tumerudi. Hamna, kule mimi siwezi kurudi tena. Sasa sijui unanisaidiaje ndugu yangu tena hapa. Maana mpaka sasa hivi sasa na nini na muda unaenda, usiku unaingia hapo. Usiku anaweza akaja hata akaninaniu kabisa, umeona da. Akaniambia sasa unafanyaje sasa? Akamwambia ndio hapo sasa nakusikiliza wewe ndugu yangu, kwani au yupo mtaalamu yule? Akaniambia kweli nimekumbuka yupo mtaalamu mwingine. Da, lakini sasa nako mbali kidogo, umeona. Da, nikamwambia sehemu gani? Akaniambia sehemu moja inaitwa Nkuhungu. Nikamwambia Nkuhungu
Dodoma hiyo.
Dodoma, sehemu moja inaitwa Nkuhungu. Maana akaniambia basi huko itabidi tuje tufanye nini? Ndio tuje twende, umeona. Sema sasa kwa leo ndugu yangu, kwa biashara zangu hizi bwana, mimi bwana siku ya leo Jumapili yani ni heshima yako tu hadi tunazunguka mpaka sasa hivi. Lakini kwa Jumapili inakuwa ngumu mimi kutoka, kutokana na Jumapili ndio nakuwa nafanya sana biashara. Naomba twende kesho. Umeona? Kabla kesho da sema mangu mimi na wasiwasi. Akaniambia wewe tulia, tutalala wote. Ila kesho tutaenda. Umeona, mapema tu. Umeona? Basi kweli siku hiyo sikurudi kwa yule mama. Ilifika hadi usiku tukalala naye kule mule mule shop, mule dukani kwake. Tulikaa tu muda mwingi sana, tukaangalia angalia DTV, ikafika muda ambayo ilikuwa mule mule dukani. Sasa tukaangalia TV, tukatoka tukachezea chezea simu hadi imefika mida kama ya saa 8 ndio nikapoteza nanilio, nikapata usingizi. Kwa hiyo nikawa nimelala mpaka kucha fresh. Imefika kama mida ya saa 2 akaananitania, ananiambia da, hapa ngoja tu ile migali migali ikija hapa ya naniliu ya bidhaa. Basi ndo asubuhi kumekucha mapema tu kama mida saa 2 akaniambia da mwanangu, hapa itabidi tuwahi kuchomoka kwa sababu kuna watu wa magari watakuja hapa, wale wa juisi juisi na nini na bidhaa bidhaa zao watakuja kuchukua hela zao. Afu jana sio biashara sijafanya vizuri, kwa hapa itabidi tu tuwahi leo nitoke twende huko kwa huyo mtaalamu tumuone. Basi nikamwambia sawa. Nimeamka pale hivi vile tu zile nguo zangu za jana tu, sikutaka tena mambo ya mengi. Chapu tu tukatoka tukachukua naniliu pikipiki hadi stendi tukaenda tukapanda gari au tukanyoosha. Basi tukawa tumeenda huko. Sisi ndani tumefika sehemu ya Nkuhungu, tumeshuka tena tukachukua usafiri wa pikipiki kwenda huko. Ni vijiji tulivuka sehemu moja kuna reli kabisa huko ipo ndani huko mbele huko milimani. Da, basi kawa tumebahatika tumefika huko. Basi kufika huko kwa mtaalamu na kwenye mapolini polini, polini sana. Unaona, da nikamwambia ndugu yangu huko hadi huko mwajuaje? Akasema wewe acha tu mwanangu, harakati harakati, sio binadamu wengi sio wazuri. Kwa nakuta muda mwingi tunatembea tembea huko tunajilinda linda, maana akamwambia basi fika hadi kwa yule mtaalamu.
Kama mida ya saa 5 5 hivi naenda. Basi kufika pale tukaanza kuongea naye, nikaanza kuongea naye, nikamuelezea, akaniambia isi. Umeona, kwanza kabla ya kufika pale sio zile kuna mtu anawapokea, tupokea, vua viatu, sio wajua tukavua viatu. Akasema geukeni. Umeona, tunaingia kwa mtaalamu kinyume nyume. Fika kinyume nyume tukafika kwenye machaka tu. Umeona kama kilinge hivi, sio mijani mijani na nini, tukaingia. Tukamkuta mtaalamu kashaka pale kupana fuka fuka maudi. Umeona, basi ingia tukakaa kinyume nyume ilivyokaa basi akasema karibu karibu, sio zile. Umeona, nishajua shida zenu. Kaambia sasa tusaidie mzee, umeona. Basi ehe, vipi, umeona? Ana matatizo kijana, akaambia na matatizo bwana mzee, naomba nisaidie. Umeona? Basi hapo hapo kajikuta naanza kumuelezea elezea, nikamuelezea akaambia sawa, nishakuelewa. Najua kabisa unachokihitaji nini. Sasa kutoka kwa yule mama akaambia una bahati sana, yani una bahati sana, umeona. Akaniambia ni hapo ulikuwa umechelewa muda mfupi. Umeona? Alikuwa ashajua tu utatoka, utaanza kutoa siri zake na nini, kwa naye alikuwa ashafanya process za kufanya nini kukuangamiza. Yaani hapa ulikuwa unazikwa makaburini sasa hivi, mpaka sasa hivi wako kwenye process hiyo. Ina maana kama mmewahi hivi. Umeona? Yaani anakuzika kwenye makaburi hapo wenyewe kumebaki tu kichwa amalizie. Na ina maana ni wewe ulikuwa umezikwa nusu mfu. Umeona? Yaani hapa kama mmewahi, aisee nitakusaidia na nini na nini na matatizo. Umeona? Akamwambia mzee kweli nisaidie, umeona. Kwa hiyo sasa hapo ina maana ukitoka hapa vipi tena una mpango tena kurudi kwake? Kaambia hapana. Yaani hadi nakuja hapa kwako. Ina maana mimi ninachotaka nisaidie nikitoka hapa sasa nirudi tu nyumbani, umeona? Asinifuatilie tena. Maana alisema alipo nipo na nini siwezi kumkimbia, atanitoa hata kafara. Umeona? Sababu baadhi hata vitu vyangu vingine anavyo, nguo zangu zingine nahisi zitakuwa zimebaki na nimelala naye muda mrefu, kwa hiyo sijui hata baadhi ya vitu labda amenichukua hata mwilini, umeona? Kwa anaweza akaniua. Na akasema ni kweli vitu unavyoongea ni kweli na naviona kabisa hapa. Ngoja nitakusaidia basi. Ndio pale akanipiga pia maneno. Akaniambia itabidi hapa nikuchanje, umeona? Nikamwambia mzee, toka nizaliwe kwenye mwili wangu sija kupitishiwa chanjo. Unaweza ukanisaidia huduma zingine za dawa tofauti na hizo. Basi ndio akaniambia hapa itabidi mtoke hapa, sijua zile kuna vitu ambavyo vinahitaji mniletee, uji, si kitambaa cha nini, umeona, mchanga ambao nitaenda mniokotee katikati hata ya stendi, sehemu yenye watu wengi, umeona. Basi uniletee chungu na nini, vitu vingi akanitajia tajia. Na lakini mpaka sasa hivi hata kufanya chochote kuna vitu nitakuwa nakusaidia mwenyewe, lakini baadhi ya hivyo vitu inabidi uniletee ambavyo vitajaribu kusaidia baadhi ya matatizo yako. Basi umeona, tukamwambia hivi vitu vinahitajika hata kwa lini, na akasema vinahitajika haraka sana, hata ikiwezekana leo. Basi sasa kiasi cha pesa nilikuwa sina, alafu rafiki yangu Tony hawezi amini, yani ni ndugu ambaye nimefahamiana naye kwa muda mfupi, lakini akawa ameshajitolea tu kwa moyo, yani kama ametokea kama kuniamini, ametokea tu kunielewa tu basi, ambaye nimejuana naye muda mfupi sana, afu ndo kama hivyo mpaka sasa hivi ananibeba na ndo naye hangaika naye, amekuwa kama ndugu. Basi katoka hapo akaniambia sikiliza nikwambie, hivi vitu hata kwa huku hivi vitu vilivyokutajia sio vya gharama sana, labda issue kubwa ya kwenda kuna nili kutafuta mchanga na nilio stand. Sijua na ardhi ya huku ilivyo ni ya udongo udongo. Kwa hiyo kwa stand hapo tu ndo kipengele, lakini vitu vingine hivi vinanunulika ni kwenye maduka ya dawa za asili. Basi kawa tumeenda naye, nikamwambia ni kwa matatizo nilionayo ndugu yangu, hata angenipa dawa nikaoge pale pale stendi, umeona, mimi ningeenda ningeoga pale pale stendi hata kama mchana. Kwa hiyo maana hivyo kuniambia sijui issue ya kwenda kuchukua mchanga, mimi sio swala hilo. Mimi naenda nachukua tu, sio tu kujitoa ufahamu kaka. Basi kawa nacheka cheka. Ndio akaniambia basi poa, twende. Tukaenda sehemu, akawa amenisubiria yeye, umeona, sababu mganga wenyewe akasema baadhi ya vitu vingi nivifanye mimi mwenyewe mhusika. Umeona, basi pale nikaenda nikawa nimechota naniliu, nimefunga kwenye sehemu. Basi kawa tumeenda, baadhi ya vitu tukawa tumevinunua siku hiyo hiyo, umeona. Basi karudi kwake yule mtaalamu. Basi kurudi mtaalamu siku hiyo, basi na yeye akawa amesema kweli mna nia, mna matatizo kweli, mna nia kusaidiwa. Na kama mmeweza kwenda vitu hivi hivi mmevileta leo, sasa mjavunja hata masharti, umeona. Basi akatusaidia, akanipa na madawa mengine, umeona, na vile vitu akafanya kazi, tukatoka naye hadi pale tukaenda porini, umeona. Akawa vitu vingine anavifanyia yeye, mara hivi, mara ananiwekea chungu, ananifukiza hivi, mara kikalie chungu, mara hivi ananifunika na shuka lile jeupe, umeona hivyo. Kanifanyia fanyia dawa basi. Ndio akasema hapa fresh, hapa unaweza ukatoka tu, hamna chochote kitakachokudhuru, hamna chochote, hawezi kukufuatilia yule. Unaona, akamwambia basi sawa. Basi kawa tumetoka kwake, tumerudi hadi kwa Tony shop pale. Rudi kwa Tony, kakaa hiyo siku, Ikawa imeshaisha, ni siku ikawa imeshaisha hivyo tu. Kesho yake nikamwambia sema Tony, hapa yenyewe sio tena hata hamna na kukaa huku, maana muda mrefu sijaenda nyumbani, sijui kinachoendelea. Nilikuwa nahitaji kama ningeondoka, umeona, nikajua hata mazingira nyumbani yanaendaje, wanaishi vipi huko, maana nimeondoka kipindi kile, toka kipindi kile mama anaumwa na nini, umeona, afu ni muda mrefu tujawasiliana naye mpaka leo, umeona, ni muda umepita, muda umepita sana, muda mrefu sana sija kuongea naye, sababu ilifika hata muda kipindi kile natuma hela, nilikuwa naomba nitaje tu namba ya mama. Kwa hiyo ni muda mrefu sijaongea naye, afu sijajua kinachoendelea ni kitu gani. Basi sasa muda nimekaa kwa akaniambia sio hapo unahitaji nini? Akaniambia mimi nilikuwa nahitaji bwana nirudi nyumbani tu ndugu yangu, hapa mimi sio tena hamu ya kukaa hapa. Labda nikienda nyumbani nikishakaa labda akili ikitulia nitakuja kurudi huku tena kwa kivingine tena, sio kwa sasa hivi. Basi hasa kwa muda huo kama nimeshaingia kama nani fulani, nikamwambia naomba simu yako kwanza mama moja nijaribu kuongea na familia nyumbani nisikie wanaendeleaje. Da basi bora hata nisingemuomba ile simu. Sababu nilivyomuomba simu ndio ilinitia majonzi sana. Alinipa ile simu, kupiga simu nyumbani, dada akawa analia, umeona. Ile namba ya mama ile sasa simu anayo, alikuwa amebaki nayo sister. Na ndo analia, ananiambia kaka rudi nyumbani, umeona. Kaka rudi nyumbani, naambia kuna nini? Ananiambia rudi nyumbani, wewe rudi nyumbani kaka. Basi kanazidi kumpeleleza vipi, kwani kuna nini, umeona? Kuna nini? Naomba niambie ukweli. Kuna nini? Unanificha kitu gani? Ananiambia kaka rudi nyumbani, rudi nyumbani kaka, nakuomba rudi nyumbani, kwa sikupati hewani hivi na hivi. Naomba rudi nyumbani, nyumbani kuna matatizo. Akamwambia una matatizo gani? Akamwambia tu ngoja nikwambie ukweli, mama hayupo. Da, kaambia nini? Kama mama hayupo ise, simu ile ilikuwa nzito, simu ilikuwa nzito.
Hayupo kwa maana gani sasa?
Yaani ameshafariki, umeona. Da, simu ilikuwa nzito ise, umeona. Yaani nilikosa nguvu, yaani alivyoongea vile tu aliisha tu tena kusema halo halo, sikumjibu tena, umeona. Simu ndani nilishindwa hata kuishikilia, umeona. Jamaa ndo aliniwahi, umeona. Da, nikakaa chini nikalia sana, siku nililia sana, lia sana. Umeona, akaniambia mama yupo. Kwa akasema ni raha zote nilizokuwa nakuwa nakula kwa yule mama za kishenzi, umeona. Ina maana kwamba huku matatizo yalikuwa yanaendelea mpaka hadi mama amefariki na nini, kumbe niko huku hata sipatikani mpaka wanamzika siku hiyo. Na aisee, nilijilaumu sana. Yaani nilikuwa najiona bora hata mimi mwenyewe ningekufa, umeona. Sababu yaani sikuona tena faida yote ya kuishi. Lakini ndio hivyo, mwanaume tumeumbwa matatizo, unajua. Basi nikamwambia tu naomba nisaidie ndugu yangu, nisaidie nirudi nyumbani. Akaniambia tuliza akili yako, utapagawa, utagongwa hata na magari njiani. Umeona, ungetulia, utulize akili yako kwanza, afu nitakusaidia hata kukusindikiza, umeona. Akanifariji. Nitakusaidia hata kukusindikiza, nitakusindikiza hata hadi nyumbani. Umeona. Da, sasa muda tunaongea na Tony, ghafla akaja yule dada, yule binti ambaye nilikuwa na mahusiano naye. Basi kufika pale, ndo akachangamka fulani, umeona. Kaambia umeona. Upo, umeona. Basi mimi nikawa bado na majonzi, yani najitahidi kuvuta furaha sehemu yenye msiba, sio unajua zile. Yani najitahidi kucheka sehemu ya huzuni. Umeona. Naambia nipo, yani namjibu hivyo hivyo. Na nini, umeona? Tony akasema, Tony akawa ndani anambia mwache huyu. Huyu achana naye, umeona, umeona. Kuna nini, umeona? Nishirikisheni basi kuna nini? Akasema amepigwa simu mama yake amefariki. Ah, kweli, umeona? Akamwambia pole maskini, pole, umeona. Na naweza kuingia madukani, akamwambia njoo. Maana akaingia yule dada akaja, basi akanibembeleza bembeleza. Kwa sasa nafanyaje, mbona? Basi kuja hivyo ni naniliu pale kuja unibembeleza, basi akawa kama vile majonzi yamezidi tena, umeona, ndo kalia tena zaidi ya hapo hapa nilipokuwa nalia mwanzo. Basi kwa akawa kama ndugu, akawa kama wafariji, basi ndo akanibembeleza sana. Imefika muda yule dada akasema ngoja kwanza aende nyumbani, akaenda nyumbani, basi akasema baadaye atarudi, akawa amechukua na nini, akaniambia na bado kama napiga hapatikani, nikamwambia simu ishapotea, ni story ndefu na nitakuja nikuelezee. Basi akawa amechukua namba ya Tony tena, amekuwa kwa tena kama shemeji, akachukua namba yake. Basi akasema baadaye nitawapigia, ngoja sasa hivi natoka, umeona. Basi hivyo akawa ametoka ametuacha. Basi Tony ndo akawa kama mfariji, ndo akawa ananibembeleza, mkula hivi na hivi na hivi, umeona. Nikamwambia hamna. Yaani hapa ndugu yangu siwezi nikaelewa chochote mpaka nitakapofika nyumbani ndo nitajua mwafaka kinachoendelea ni kitu gani. Basi hivyo akaniambia basi mimi nitakusaidia kiasi cha pesa ambacho unaweza kufanya nauli ukafika nyumbani, umeona, kama umeshaona hadi kuvumilia hadi siku fulani hivi, tuende nyumbani wote, unaona ni mbali na nini. Basi saa hivyo basi nikamwambia basi ningemuita naniliu basi naye kama naweza nikamwaga tu hivyo hivyo, nikaondoka zangu, umeona. Basi akasema yule lazima aje, yule kama ameondoka lazima atarudi tu, tulie, kwani unaondoka leo leo, usiondoka hata kesho. Nikamwambia basi. Sasa imefika mida jioni jioni kama mida saa 11 yule dada yule akaja, umeona. Akaja tukakaa naye tukapiga story. Basi sasa kila nikimgusia kwamba inabidi niende nyumbani, akaniambia wewe hapa urudi tena, wewe urudi tena ndio utakuwa ushakusahau. Nilikuwa nishajaribu kuweka moyoni hivyo, lakini Inakuwa kama sio riziki yangu, umeona. Vipi labda au unataka tuende wote? Nikamwambia basi sikiza, nikwambia nakuomba, naomba nitangulie nikaangalia nyumbani kinachoendelea, bali nikishaweka mambo vizuri na nini, sio swala, umeona, nitakuruhusu tu utakuja, lakini kwa sasa hivi nitakuwa nimeenda nimeshachanganyikiwa. Umeona, nikamwambia vizuri, sasa tukienda nawe umechanganyikiwa hivi, mimi ndo nitakuwa kama mfariji. Nikamwambia ni kweli, lakini nitajikaza, mimi mtu wa kiume nitajikaza, lakini naomba utakuja baada hapa kwanza ninavyoenda, afu baadaye na utakuja. Na basi akawa ametokea tu kunielewa. Yule dada bwana, huwezi amini, alinipa shilingi 60,000. Umeona? Basi akaingia akasema ngoja niende nyumbani, akaenda nyumbani akatoka na hela ambazo naona alikuwa ameziwekaga akiba za biashara yake. Akawa amekuja basi amenipa shilingi 60,000, akaniambia hapa dai itakusaidia, umeona. Na Tony akawa amenipa kama shilingi 50,000 kama sikosei, alonipa Tony. Na nilikuwa na kama laki hivi na basi ndo nilikuwa nimepata baadhi ya zile pesa ambazo nilikuwa naona kabisa zina hapa nauli inanikizi inafika.
Mm.
Basi yule dada ndo akanambia, ile mtu wangu akanambia basi kesho naondoka saa ngapi hapa Dodoma? Nikamwambia itabidi niondoke asubuhi sana, maana nitaondoka asubuhi tu ile gari la saa 12 na nini ndio nitaondoka nalo. Akaniambia basi ukitaka kuondoka usiku mwambie Tony ataninaniliu atanipigia basi nije tuondoke wote. Au unaonaje, labda leo naona kama najisikia unyonge sana, si au kauje ulale huku nyumbani, si umeona? Nikamwambia hamna, nitalala hapa hapa kwake, hamna shida. Maana akaniambia sasa hivi dada anajua kila kitu, nishamuelezea, nimemweka wazi kuhusu wewe, kwa anaelewa kila kitu. Hata hapa penyewe ashaniulizia ulizia kuhusu wewe, nikamwambia umetoka kidogo kikazi kazi, umeona. Nikamwambia basi sawa dada, nitakuja tu, nikienda kule nitarudi tena, nitakuja tutaonana naye shemeji. Kwa hiyo wewe usiwe na wasiwasi kuhusu swala hili. Akaniambia basi poa, mimi natamani kama nikusindikize mimi mwenyewe muda wa kuondoka. Nikamwambia basi. Kwa hiyo tukawa tumekaa naye tumepiga piga nao story pale, wamenifariji fariji sana. Basi dakika za mwisho wakawa ameondoka, maana alivyoondoka tukawa tumebaki na Tony. Basi baki na Tony tumekaa naye, basi nikalala, nilipolala hivyo hata usingizi hamna, mawazo mengi, nilikuwa nawaza sana. Basi imefika asubuhi kweli ikawasiliana naye, akaja akanisindikiza kutokana na kazi ni kwao ndo huko huko tena stendi, kwa hiyo ikawa njia rahisi tu ya kuondoka. Basi tukaondoka nao hadi stendi Dodoma, kafika kapanda gari, wakakata tiketi, umeona, da kaagana naye. Basi akaniambia haya, akawa ameninunulia tena pale na mkate pamoja na juisi na maji, akaniambia hivi utakula njiani, umeona.
Alikuwa anakupenda sana.
Ndugu yangu acha, alikuwa ananikubali. Basi katoka naye pale, alivyoondoka tumeshaagana hadi dirishani ile ananipungia mkono. Basi yani sasa ilikuwa ni kama furaha, lakini sasa bado sasa moyoni na huzuni, unajua zile kwa swala lile nilolikuta kwenye simu. Basi nikawa nimepanda gari huyo, nikawa nimeshaondoka. Basi nikatua kipindi hicho stendi na narudi ilikuwa sio Mbezi, ilikuwa Ubungo bado. Hata stendi ya Dodoma ilikuwa bado kule kule Dodoma stendi, sasa hivi na yenyewe ishahamishwa. Basi kwa nikashuka hadi Ubungo fika pale mida ya saa ngapi? Kama sikosei jioni. Basi kafika pale stendi, basi nikapanda usafiri gari za kuja huku Gongo la Mboto, basi nikawa nimesharudi nyumbani. Basi nimefika hadi nyumbani, kufika pale sasa yuko pale pale nilipokuwa nilipoondoka nikawaacha, yuko pale pale nyumba ile ile. Kafika pale ese, unajua hali nilomkuta nayo nimekuta tofauti. Wakuta kwanza kumbe hata shule yenyewe alifikaga aliachaga kuendeleaga na chochote na masomo, afu ashazaa mtoto. Umeona? Kamkuta anko mkubwa tu, unaona?
Na dada yako alikuwa tayari amezaa na mtoto.
Ana mtoto kabisa mkubwa, afu aishaacha shule, ana harakati harakati zake, sijui akashafubaa, yani hivyo, yani maisha hali ngumu.
Shule aliacha kabisa. Na alomzalisha.
Da aisee, ndo baada ya kufika sasa kukaa, umeona, kuangalia taratibu za pale, ndo unaongea naye ananielezea jinsi kilivyoelekea, jinsi alivyosaidiwa saidiwa hadi swala la msiba ndugu alivyokuja na nini. Umeona sasa ifika tumekaa naye, umeona, nikamwambia vipi, mbona hapa kuna mtoto huyu ni wa nani? Umeona, akaniambia mtoto ni mwanangu. Akasema mwanao mzaa, mwanao mzaa kipindi gani? Akasema kipindi kile haupo, umeshaondoka, mimi nilijifungua mtoto. Akamwambia ujifungua mtoto. Umeona? Kwa hiyo mtoto huyu wa nani? Umeona? Akaniambia huyu mtoto wa Shebi. Nikamwambia Shebi, Shebi gani? Umeona? Akaniambia Shebi yule rafiki yako. Kama nakumbuka rafiki yangu yule aloenda kunichomaga kwa bosi yule mjeshi yule.
Ah, yule ambaye alikupaga mchongo alafu mwisho wa siku akaja akakuchoma.
Da, baadaye tena akaniunguza akaniambia tulia, kesho tutaenda kwa naniliu Kwa bosi, alafu usiku huo akawasiliana naye, nikaja kabebwa na defender akaenda kukaa kituoni. Kwa bwana Shebi, alafu ndo Shebi bwana Shebi tena akaforce hadi akawa shemeji.
Bwana Shebi huyo. Bwana Shebi bado tena akaja akampa na mimba dada yako.
Basi yani bado tena alikuwa anaendelea tena kuifuatilia familia yetu. Basi sasa Shebi sio mtu mzuri.
I say Shebi sio mtu mzuri kabisa.
Sasa bado hapo muda namwaziazia mabaya, namwazia nitakutana naye vipi. Sasa ndo bado anazidi kumpanga kwamba huyo ndo alikuwa ananipa support, ndo aliyekuwa ananisaidia kwenye msiba wa mama. Umeona, ndo alikuwa ananipa bega kwa bega, ndo tulikuwa naye. Sasa yeye ndo alikuwa kama nafasi yako. Umeona, alinisaidia sana na nini. Basi kwa muda mwingine namfikiria hivyo hivyo vibaya, muda mwingine ndo hivyo mtoto malaika hawezi kasha kwa shemeji afu shapata anko mkubwa na nini.
Kashakuwa shemeji tena na ushapata anko.
Kabisa mna mipango gani? Sababu kutokana na hapa penyewe nimerudi bado nakuona upo hapa hapa, alafu mlikuwa hadi mmezaa mtoto ilikuwaje? Umeona, kabla mtoto nimemzalia hapa hapa nyumbani mpaka sasa hivi, lakini bado tuna mipango ya kuja kuishi yote. Lakini sasa mama kipindi ndo anafuatia fuatia prosesi zile za naniliu ndo akafariki. Umeona, akamwambia basi sawa. Nikamwambia basi nitakuja umuite hapa hapa nyumbani naniliu tujaribu kuongea naye. Da basi nikamwambia basi twende kanionyeshe kesho, itabidi nenda kanionyeshe naniliu mlipomzika. Basi tukalala siku hiyo. Basi kesho yake ndo tumeamka, ndo tunaenda njiani, ndo namuuliza vipi mipango ya naniliu, vipi naniliu mipango ya ile pikipiki kwanza nilivyoondokaga kipindi kile. Da ndo akawa ananielezea elezea bwana, ile pikipiki ilibidi mjomba ndo alipe, ilibidi alikaa na yule bosi wakawa wameelewana elewana, baadhi ya pesa atamlipa. Na hisi hata si alishamaliza kwa sababu nisikiaga ataliuza eneo lake, akawa amelipa ile pikipiki kama mzee na mjomba ndo alikuwa mdhamini.
Kwa sababu mjomba ndo alikuwa mdhamini
Kwa hiyo hata swala la pikipiki ilibidi asimamie yeye, umeona. Na baada ya kuwa wamekutafuta umeona hawakuoni, na mama naye anang'ang'ania kwamba hauonekani, labda umeshakufa na ile pikipiki. Kwa hiyo alikosa na yeye nguvu ya kusema atambana mama kuhusu kulipa ile pikipiki, ilibidi ailipe kama yeye. Da basi kaambia sawa. Basi ndo kaenda kanionyesha hivyo, kunionyesha lile naniliu kaburi alipomzikia mama. Basi tena nikanako nililia tena sana, niliumia kiufupi. Sasa akakutana na familia ishaanza kupungua tena, tushapata tena na mgeni ambaye tena ni ankoli. Basi hivyo tena maisha yakaanza yameendelea hivyo. Basi na hapo toka nimerudi yule dada ikabidi nikawa nawasiliana naye, umeona. Basi wa Dodoma nikawa nawasiliana naye mpaka ikafika muda fulani, ilipita hapo kama miezi miwili hivi, akawa nimemuita, amefika, amekuja, kakaa, tukakaa naye.
yule wa Dodoma.
Basi akaniambia sasa itabidi tena nirudi kule ndio nifanye process zote, hata kama ni kubeba na nini na nguo iwe hivyo basi. Basi na huko alipokuwa amekuja alikuwa ashakaa muda tu ambako yani hadi anaondoka alikuwa na hali kama ujauzito. Basi kwa kama ameondoka kule, dada yake kama amemweka tu wazi na nini kwamba hata ukija kuna sehemu fulani mimi nakaa sehemu ya amani tu na nini, na mtu wangu ndo yule yule, kwa hiyo vitu vyote hivi atakuja kufuatilizia na prosesi zote za kuoa. Haya haya basi. Mimi nikawa nishakaa sasa muda ule ameondoka, nikawa tena nimebaki na yeye na mawazo, na nikawa najipa imani kwamba atarudi, lakini muda mwingine nakaa nawaza na hapa hatorudi, hapa tena atakuwa tena ndo basi, maana ishaenda kwao tena basi. Lakini kumbe inaonekana bado alikuwa ananipenda. Aisee alirudi, umeona, alirudi, tumeishi naye mpaka sasa hivi niko naye, na sasa hivi tushazaa naye mtoto mmoja, umeona, mtoto mkubwa tu tushazaa naye, na yeye mpaka sasa hivi yuko kwenye prosesi zake huko huko za biashara. Umeona, sababu hata mimi mwenyewe sio mkaaji, ni hivi tu kwa heshima yako. Mpaka hizi siku mbili zote nimekaa, umeona, tunapiga tuna naniliu sijatoka, lakini na mimi mwenyewe ndo busy busy kama hivyo ilivyokuwa nahangaika kunitafuta, umeona. Ni hivyo, afu na ni heshima yako, kwa sababu kwa simulizi kama hii sikuhitaji kuitoa, umeona, sitaki kuitoa sababu huwaga inaniumiza sana nikifikiria huko tulipotoka na nini mpaka sasa hivi. Aisee huwaga naingiaga moyo wa naniliu, yani sijua wa unyonge, huwaga nawaza sana. Ni hivyo tu kwa heshima yako nimeona sawa niitoe, kwa sababu na kama ni funzo kwa vijana kuhusiana na tamaa tamaa za kimaisha na kukutana na watu mbalimbali kama mali za kishirikina shirikina, waganga na nini, ndio mambo ya kutafuta utajiri. Aisee zinakuwa sio mali nzuri. Bora tu utafute hivyo hivyo kwa jasho lako, umepata shilingi 200 umekula, siku imepita. Lakini kusema unaforce utajiri, unaforce nini, aisee unaweza kukutana na vitu vingine vya ajabu ajabu hadi vinaweza vikapelekea ukapoteza maisha yako.
Ni kweli.
Kwa hiyo ndio hivyo tu. Naomba tu inaweza ikawa funzo, ikawa simulizi, ikawa mafundisho kwako, ikakusaidia hata kujenga kifikra, hata kujenga kimaisha.
Ni kweli. Kwanza pole sana kwa ambayo yamekukuta, kuwapoteza wazazi, mama, baba, dada.
Na misukosuko yote ambayo umeipitia ni misukosuko mikubwa sana. Kwa hiyo pole sana. Lakini pia nikushukuru kwa muda wako, nikushukuru pia kwa kunipatia simulizi kama hii ambayo wewe mwenyewe hukupanga kuitoa, ambayo ina mafunzo mengi ndani yake.
Mm. Mm.
Kwa yule ambaye atachukua kama funzo, basi itakuwa imemfunza vitu vingi sana.
Mm.
Kwa hiyo, lakini pia nikupe na hongera kwa ujasiri uliokuwa nao katika zile sehemu zote.
Mm.
Unajua sio kila mtu angeweza kupita hizo sehemu, wengine wangekata tamaa hata huko, hata wasingekuwepo mpaka sasa hivi.
Mm. Aisee kweli.
Kwa hiyo vyote hivyo nikupatie, lakini pia nikushukuru pia Bwana Tommy Tozi, Bwana Chambili, mzee wa akili mbili mbili.
Mm. Bwana Chambili. Mm. Mbili mbili.
Kwa hiyo sasa hivi mitikasi bado zinaendelea hapa hapa Pugu, na mishemishe gani huwa mara nyingi huwa unafanya?
Aisee mpaka sasa hivi yani bado sijakaa vizuri sana, maana niko na harakati nyingi nyingi, kwa sababu mimi nilisomea mambo ya udereva udereva. Kwa hiyo sometimes nakuwaga natoka nikipata daiwaka, umeona najichanganya muda mwingine nikikosa daiwaka za magari, sometimes naingia hata uraiani nafanya hata na kazi za ujenzi ujenzi, yani ndio maana yani wenyewe wananiita Chambili kwa sababu ni mtu yani wa harakati harakati, mzee wa akili mbili mbili. Yani mimi chochote ambacho eh
Na akili zako ni mbili mbili kweli, kwa sababu tulisumbuana hadi kukupata hapa haikuwa rahisi. Watu wanaweza wakaona tu interview tayari imetokea, lakini ilikuwa ni mbinde bwana kumpata Bwana Chambili.
eh. Eh.
Unaweza kumpigia simu mambo yakawa mengi kidogo.
Ndiyo, nakuta ni akili mbili, nakuta ni mtu wa kutoka toka sehemu yote yenye riziki ya halali, aisee hapo utanikuta, itabidi nijichanganye, ni popote ambako naona kabisa hapa hapo unatafuta kweli pesa kwa jasho kweli, afu ya halali unapata riziki, aisee mimi hapo utanikuta, umeona, na nitahustle kivyovyote tu, yani hata kwa hali yoyote, lakini sehemu ambayo unaona sio ya halali, hizi hela yani sio za kibinadamu, aisee hapo utanikuta.
Akili mbili. Lakini vijana siku hizi wengi wamekuwa na tamaa sana. Wewe umeona umepitia hizo changamoto na vitu ambavyo utamani hata kijana mwingine aweze kuvipitia ulivyovipitia, lakini kuna mtu anaona kama hizo changamoto ni ndogo, anatamani na yeye apate hizo sehemu.
Mm.
Anaweza akakucheki, bwana, wewe nipeleke kwa ule mtaalamu ambaye alikukutanisha na ule mama. Wapo ujue. Tena wapo wengi tu. Watu ni wagumu sana kuelimika, yani ni wagumu sana kujifunza, yani ni hivyo. Na wanasemaga katika msafara wa mamba na kenge huwa hawakosi.
Hawakosi.
Kwa hiyo sasa unaweza ukawa unasema unaelimisha watu, lakini kuna watu bado wamepinda sana, wanahitajika waelimike kwa vitendo, yani mpaka yawakute ndo kwao wanaweza wakapata hiyo elimu.
Ndio.
Basi sawa Bwana Tony, shukrani kwa stori yako, lakini kwako wewe ambaye umesikiliza huu mkasa, natumaini utakuwa umejifunza vitu vingi sana. Kuna visa vingi humo vya kujifunza. Jamaa amepitia changamoto nyingi sana ambazo zina elimu, zina masikitiko pia, lakini kuna sehemu ambazo huenda ikawa zilipita ukawa zimekufurahisha, lakini huenda ikawa si kwa akili yake, ni kwa shetani tu ambaye alimuongoza upande ambao sio na kupelekea kufanya vitu kama hivyo. Lakini sasa hivi ni mtu mwema tu ambaye anafanya harakati zake mwenyewe.
Mm.
Mtaji wake ni nguvu zake mwenyewe. Wanasemaga mtaji wa maskini ni nguvu zake yeye mwenyewe.
Ndege mwenyewe.
Kwa hiyo kwa yeyote ambaye ana story, ana mkasa popote pale ndani ya Tanzania, basi utanicheki kupitia ile namba yangu ambayo ni 06 52 99 26 90. Alafu utaniambia unapatikana wapi na mkasa wako ni upi, alafu mimi nitaweza kufika pale ambapo wewe upo, na tutaendelea kutoa elimu, tutaendelea kuelimishana, tutaendelea na kupeana habari ambazo ni nadra sana kuzipata sehemu nyingine yoyote. Lakini pia Bwana Tony, Bwana Chambili ni kijana mwenzetu, Mtanzania mwenzetu, Mwafrika mwenzetu, lakini pia binadamu mwenzetu. Popote pale ambapo upo duniani, iwe Tanzania, Kenya, Uganda, wapi, mikoani huko, bwana huyu bado yuko na harakati zake za kimaisha, hajakata tamaa. Ana familia, ana mke, ana watoto, ana dada ambaye pia ana mtoto ambaye ni mjomba pale. Kwa hiyo ana majukumu bado mengi sana na bado hajaseto, yuko kwenye harakati za kunani, lakini alijitahidi akajisomesha, akapata kujisomesha udereva, si ndivyo?
Dereva
Na leseni unayo
kubwa tu kasi.
E.
Kasi.
Kwa hiyo una uwezo wa kuendesha. Unaendesha vitu gani na vitu gani?
Hii unaweza kaendesha kenta, magari makubwa ya malori, umeona kwa vizuri najichanganya, umeona, yani Ila kwenye hizi daladala nakuta labda na force, lakini leseni yangu inaruhusu kuendesha mambo ya kenta kenta hizi na malori ya mikoani, japo malori ya mikoani sijabezi sana, umeona.
Uko vizuri. Mm. Mm. Mm.
Sana sana na hizi kenta kenta, maana nilikuwa nafanya kazi hadi kiwanda cha maji.
Kwa aina ya gari lolote wewe unaendesha.
Aina ya gari yote naendesha ambayo inaendana na daraja langu klasi
Sawa. Basi kwa yote basi ambaye atakuwa atahitaji dereva au kuna mchongo sehemu ambao anahitajika dereva au bajaji, dereva wa gari, bajaji, pikipiki unataka tena kweli?
au bajaji. Sana sana bajaji na gari tu.
Sawa, bajaji, gari aina yoyote ile, iwe Costa, iwe Kenta, iwe roli, iwe nini, tumsaidie kijana mwenzetu.
Pikipiki itaitoa.
Ni vizuri mtu kumsaidia mchongo, kumsaidia kazi kuliko kumpa hela. Inakuwa umsaidii pale, unamlemaza.
Ni kweli. Ni bora usaidie kazi kuliko kumpa hela.
Yeah. Kwa hiyo kwa yoyote, najua ninazungumza watu wengi ambao wanatufuatilia. Kwa hiyo kama utakuwa una mchongo wa design hiyo, utakuwa na kazi ya design hiyo, basi ni fursa unaweza ukamsaidia kijana mwenzetu hapo, kama ni wewe ama ndugu yako ama kampuni fulani ama sehemu fulani ambapo anahitajika madereva na leseni yake ni nzuri tu kubwa, class E, ambayo anaweza akaendesha gari ya aina yoyote ile. Kwa hiyo sana sana yeye anaomba sana sana kama ni bajaji ina madaraja matano class E.
Na ina madaraja matano. Ina A, ina A2, ina B, ina D na E.
Mm. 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 Sawa, ni leseni nzuri sana hiyo. Kwa hiyo kama una bajaji, una gari za mizigo zozote,
Yaani kote kote inaenda. Bajaji inaendesha, gari, pikipiki zote zote inaendesha.
unaweza ukamuunganisha kijana wetu Bwana Chambili, mzee wa harakati mbili mbili. Sasa mtu sasa akiwa na mchongo kama huo, sasa anataka kupigia simu sasa kwambie bwana hivi na hivi, lakini sio mambo ya waganga tena, ni ya mambo ya kazi kama hivyo.
Huko mimi sitaki.
Anakupata kwa namba ipi?
Kwa namba yangu ya simu bwana ni 0715 06 03 93.
Rudie tena.
Tigo ya 0715 06 03 93.
Sawa sawa, tumsaidie bwana kijana mwenzetu naye aweze kujikimu angalau kwa uchache kuweza kufaitia familia yake, kwa sababu tangu mwanzo anapambana kwa ajili ya familia yake, amepambana kwa sababu ya mama yake, lakini kwa bahati mbaya amepoteza uhai. Lakini kwa baba kule natumaini ungekuwa mkubwa kidogo ungeweza kutetea familia, lakini ndio hivyo imeshatokea. Kwa hiyo tujaribu kumsaidia kijana mwenzetu.